Bonjour, bonjour grande famille. Bon, mwanalamuka namna gani? Sie tunarudia tena sai ni juu ya kusema asante kwa Mungu kwa ulinzi yenye tufanyizia usiku wa leo. Leo tunalamuka mardi le 17 février 2026. Bon, mimi nakuya tu nikujibia batu ba mingi venye baliniita wakunimenacer na batu ba mingi benye baliniita kwa kusema vye walisema. Sitasema vyenye baliniambia, lakini nitapenda nishauri kila mtu wote mwenye atezi kuwa iko mwile confusion ama mwenye naye atezi kuwa iko najiuliza hakuniandikia ama atezi kuwa naiko naye najiuliza vimoya sana venye bali baliniandikia. Bo, kuko mwenye aliniandikia. Kitu cha kwanza kwanza nitapenda niambie batu benzetu ba patriote, bakongomani, bazalendo, paske mzalendo, kitu chenye mimi nawambiaka, mzalendo haiko tu mwenye anashikilia silaha aba banaingia kupori ba mai mai, haiko sie peke tu yenye tuliingia mupori wetu kumpori ba mai mai, ama ni kujua kama bazalendo kuko basoda ya FARDC benye nabo ni bazalendo, kuko pia barahia benye ni bakaaji benye ni bazalendo, kuko ba diaspora bebako nje ya nchi nabo pia ni bazalendo, tuko na badéputés benye nabo ni bazalendo, na kuko bafaux wazalendo benye bako mu FARDC, njo wale bakukula rushwa, njo bale banakula ngambo yote, anakula makuta ya gouvernement yetu, anakula pia makuta ya aba bahuni, ya aba banyanguzi. Kuko pia ndani yetu bafaux bazalendo benye balikuwa créés na M23, walikuwa créés na Abanyarwanda. Ile wakati yenye chef de l'État aliita que non bazalendo bote bakuye, Banyarwanda nabo waliprofiter bakekamata bule vikundi vikundi, bakifanya namna gani nabo bakeinfiltrer juu wakuwe napata kila mission na kila kitu chote chenye chef de l'État iko nafanya kikuwe natoka nje. C'est pourquoi wakati yenye Burundi ilikuwa naiko natusaidia kiundani ndani kisirisiri, masecrets zote ulikuwa sikia jinsi au Banyarwanda au ba Willy Ngoma ba Bumbafu walikuwa naipartager kwa réseaux sociaux ase Burundi iko mu EAC, lakini Burundi ni batu benye bako natumika pamoja na FDLR, bitu ya sana vile ase habako mu association ya EAC, ni batu benye bako natumika banaleta leta mapreuves fulani fulani. Ni bale bale tulikuwa na opérer nabo benye ni bafaux bazalendo benye bali infiltrer ndani yetu, si ba maimai benye tuko bazalendo be tunashika silaha. Ni bale bafaux wazalendo balikuwa natumika mu gouvernement mu FARDC, njo benye balikuwa kanafanya ile kazi ya kutaya kila mouvement yote na kila ukweli yote yenye iko natumika jinsi Burundi tulikuwa nasaidiana na Burundi mu opération. Alors nitapenda niambie bandugu yetu bakongomani, siko politicien na sitakuwaka politicien paske mie nilishika silaha ni juu ya kutetea nchi yetu ya Kongo. Sikushika silaha juu ya politicien fulani, no, hapana. Na niveau yangu siwezi hitaji que non nikuwe politicien kwa juu politicien bo bien sûr, parce que njo ile yenye Ibrahim Traoré alisema que non ukisha semewa mu quartier que non uko politicien, banajua kama uko mjanja, uko mwizi mwizi, uko escroc, maki uko mtu mwenye uko haueleweki, njo bana kuconsidérer sa politicien. Mais kuko politicien mwenye iko nafanya politique juu ya kuprotéger nchi yake na kutetea nchi yake, maki anafanya kila kitu cha anafanya haiko juu ya kukula damu ya bakongomani, iko nafanya kitu juu ya kuprotéger damu ya bapopulation. Sasa jinsi banachaguliwaka que non banaenda juu ya kutetea raia.
Mais banafika kule banaingia mukakriki mwa hivi ya kwanza gandamiza tena raia, na kuko bengine banaendaka juu ya intérêt ya kusaidia ba raia na kusema kila kitu chote na kudénoncer kila ubaya yote ya batu bako na agresser population na machunga population, banaenda juu ya kutetea raia, bale njo ba vrai patriote bengine ba politicien. Nataka sema ni juu ya kuambia watu, kila mwenye aliniandikia, kila mwenye alinitumia voice ya menace ya kuniambia eti Foka Mike alinilipa juu ya kudénoncer bile vitu yenye nilidénoncer juu ya bale batu wenye nilikamata. Balisema mingi, hakuna mwenye alisemaka sana sawa na mie. Ma audio zikwako pia, na kuko audio zenye nilifanyaka na niko naomba gouverneur Keno jinsi anatoka Bukavu, jinsi anatoka Urundi, ajikaze aitishe téléphone ya bibi ya nani ya Mapenzi, juu bibi ya Mapenzi njo mwalikuwa na angali na ile téléphone, aitishe ile téléphone baitie mu machine ituambie maconversation za mwisho mwisho alikuwa naongea na banani. Mais ile yote sizani kama ingelikuwaka bo ingelikusaidiaka, lakini haingelikuwa haingelitutoshaka mwangaza sawa ya hii yenye tunakamata huyu bumbafu. C'est pourquoi nilifanyaka ile message ya kusema que non maki ni mie niko na uchungu, lakini niko na shangala benye bako na niita ni watu wanaonesha kama bako na uchungu sana ya Mapenzi na kusema que non mwingine aliniita kile kusema tunoso pourquoi depuis Mapenzi alikufaka Foka Mike peke asimaka ku média aseme angelisemaka nini ase wewe uko porte parole wake, uko elema wake, uko elema wake, tunajua ni njama zenye mko napanga wewe na Foka Mike mbo ça va, hakuna problème. Lakini nataka niwakumbushe huyu mtu mwenye tuko napigana naye ni mtu mwenye ni mnafiki wa sana tena sana, ni mnafiki mwenye kuwa sana tena na sana. Ni kitu chenye niko narudia kila siku. Usishangale kesho ama kesho yake anataya mtu fulani mwenye ni patriote wa kweli kweli, bon, ntezi kamata par exemple, ntezi kamata sawa mzee ya Kutumba peut-être mwenye aligombana nabo des années et des années, alikatala ingia mu gouvernement, alikatala tumika na FARDC à l'époque, kuanzia tusema que non kuanzia 2018, 2017, 2015, bon ti alikatala tumika na gouvernement à l'époque, aliingia mupori juu ya kugombana na wale watu, hakutumika kama gouvernement. Usishangale paske usishangale kesho banasema naye que non ni adui. C'est pourquoi mema na Foka Mike naye simujue na siaishiki naye siatumikaka naye, mais ça dépend na ginsi naye nilimujua naye kuharibishiwa réputation yake. Si bote tuliviamini, hakuna mwenye alivipingaka, si bote tuliviitikaka paske hakusimamaka aseme A ou B, alinyamanzaka. Ile silence yake, ile kimya yake ilitupatia si bote kuogopa na kumshakia na kusema que non atezi kuwa iko ukura ya venye vilifanyika. Alors kukamata nani, kukamata popo, kukamata ule nani, ule mbumbafu mwe tulikuwa kukutana hii ma preuve mtelefone yake, hatukuwa na souci ama hatukuwaza kuwa yeye njo mwenye atezi kuwa na iko ukura ya madossier mwenyewe. Kumkamata siye mie nilimkamata ni mu cadre ya kutafuta journaliste Poposha. Sikumkamata juu ya kusema que non mimi namkamata juu yeye njo mwenye aliwaka Mapenzi ama yeye njo mwenye aliushaka Mapenzi. Hapana, nilimkamata juu ya kutafuta journaliste Poposha. Wakati yenyewe tulimkamata njo tulikutana kila kitu chote mtelefone yake. Alors sie bote tulikuwa tuko mwile confusion ya kusema que non Foka Mike njo mwenye atezi kwa alifanyaka nini, aliexecutaka nani Mapenzi. Alors wakati yenyewe sasa tunavikuta mtelefone yake, tusiseme tunyamanze kimya juu ule mama mwenye aliuliza que non juu ya nini bitu vyenye bilishasemeka sana na binakuwa partagé na mu maréseaux sociaux que non tutezi nitezi bidéfendre sawa nani.
Mwingine nake nifuata en privé na bientôt yeye aliniambia kama kesho ama kesho yake asemi naye tutasambaka. Alinifuata en privé, niko na audio yake, aliniuliza que non ule mtu alifungiwa na batu bangapi na iko wapi na nafika mposition gani, nimupatie numéro ya chef de poste mwenye iko na mchunga, iko na besoin aongee naye ule mtu mwenye tulikamata mtukutana na ile madossier, baongee naye ana kwa ana. Nikimwambia que non hapana, hawezi mupata juu anafungiwa na kwenye anafungiwa haizi kuwa ya muhimu ujue ni effectif gani yenye namfunga yenye nilimkamata na iko mu position gani na iko mkwe gani, haina maana yoyote. Akiniambia hivi que non weye manake ulishamuua, kama ulishamuua unatapoteza trace, unatapoteza trace yake, ndio maana uko nakatala tuambia ama tupatie sauti yake tusikie sauti yake. Nikimwambia hapana, kumuua ndio ilikuwa souci yangu na ndio ilikuwa nia yangu kumuua, lakini alipata tu bahati ku dernière minute, nilipana ordre bamuue kwa juu naye alishaua batu ba mingi benye tu découvrir mu téléphone yake, alishaua batu ba mingi sana. Mie nilipana ordre, mais ilikuwa ordre mal donné, nilipana ordre bamuue. Mungu alimsaidia kupitia Foka Mike, njo mwenye nitumia message nikisema que non huyu bumbafu mimi namkamata hivi hivi hivi, njo tunamkamata, mimi napana ordre bamu exécuter bamuue. Foka Mike alikatala, asa que non musipime ula uwa ule mtu, kama unamuua manake na weye nitakuconsidérer ni weye ni batu wenye mulitumika nabo juu kumkamata, nyi bote nitabaconsidérer kama nyie, kumbe na nyie mulifanya nini, muko pour na mnajua kifo ya mapenzi, munakatala isijulikane jinsi alikufaka na wale batu bote benye alishakaua. Juu ile numéro ilikuwa nafuatiliwa depuis zamani, ile numéro ilikuwa nafuatiliwa. Ase unasema bongo, unasema bongo. Foka Mike haizi kukataza sio usimuue. Foka Mike naye ni adui. Foka Mike akisema sema vya mingi que non Foka Mike kwanza, Foka Mike kwanza, vya mingi. Bo. Nikimwambia okay sawa, kwa msaa esu unajua Foka Mike sasa ndio mimi namjua, tunaongea naye. Yeye okay, sikia ile sauti sasa, usikie ordre yenyewe, usikie response yanipatia wakati nipana ile ordre. Sikia audio jinsi alikataza, sikia usipime uwa ule mtu, usipime uwa ule mtu, ukimua manake unataka poteza trace, nyi wote batabafunga, nyi wote batabafunga kwa ile dossier, nyie ndio mtasambaka kifo ya watu balisha kufa. Benye bako kichwa ya ule mtu. Nyinyi ndio wenye mtabasambaka. Alors wakati yenyewe mtumia ile audio, sikia sasa jinsi Foka Mike alitukataza tusimuue na hasi hatuwezi muua tena wakati yenye ilishajulikana kama si njo tulimkamata, hatuwezi muua tena. Alikamata audio akairéserver, njo yenye iko na fanya mwa kama vitu gani asesikia we si wewe ulisema sefo kama kasema simu bia mingi mingi. Alors mie siku nilikuwa comprendre que non ule kiana ule ndugu nikizani haiko mtu wetu, iko magroupe WhatsApp za mingi, ni mtu mwenye iko na alicréer chaîne kwa na 188 personnes, aseni batu be ya association kama de ambassade kama vitu gani na vitu gani, ase mwenye iko Afrique du Sud, ase anafuatilia na makesi kama makesi gani bya mrefu mrefu, ase kama mtu wa renseignement mwenye iko nasaidiana na gouvernement bya mingi, njo ule mutu. Alors nilikuwa comprendre que non ni mutu mwenye haiko mutu mwenye iko nje ya nchi, haiko kila mwenye iko nje ya nchi mwenye anatuma michango juu ya kusoutenir bazalendo, juu kusema kama yeyote ni muzalendo naye hapana. Atezi tuma michango yake na iko nje ya nchi, ni diaspora. Mais Rwanda inampatia makuta que non soutenir aba batu, ubatumie makuta ujue ukweli yao, ufike mposition zabo, ukuwe napata kila information yote, uganye confiance kwabo. Mais ukiona Anakuwa nafaa kama anaomba mchango, atakuwa wa kwanza kukuwa anatuma na michango ya mingi sana kushinda hata watu wengine. Ne fût-ce que atuinfiltre, aingie paka ndani mu butumbutumbu yetu, mkitofu yetu, akuwe najua kila ka mouvement kote kinye tuko nafanya. C'est pourquoi nitashauria kila batu bebako na manimero ya bale bandugu bebako Afrique du Sud, il faut kukuwa na bachunguza sana. Kwa juu nilikuwa comprendre que non ile kuniuliza que non anafungiwa na batu gani, nipatie nani mwenye anamfunga, commandant gani mwenye iko naye saa hii, iko wapi, anafikia mu niveau gani. Nimwambia que non iko mu direction ya kwenda Kinshasa. Sasa alifika wapi? Eske alishafika ku region? Eske alishafika Uvira? Eske alishafika kwa nani Murad? Eske alishafika hivi? Nikimwambia que non iko mu direction ya kwenda Kinshasa. Alors wakati yenyewe nilikatala kumwambia kila kitu chochote, njo directement aligeuza que non anafanya utafiti yabo mu niveau international, banakutana que non message ni ya bongo. Alors batu basiamini ile message. Mission yake ilikuwa que non bakisha jua kwenye iko baende bapige ku maake bote baishie pale, mais bamurécupérer, bamulibérer. Alors njo na mimi nilifanya namna gani? Nilijilimiter pale. Nitawambia bakongomani tukue makini sana, na ni conseil yenye niko napana kila siku. Nyie benye muko mu magroupe WhatsApp ya benzetu ya bapatriote, haiko mubaya, ni mzuri juu mukwe napata information, mukwe napata mahabari, ni mzuri, alakini mukuwe ange na batu benye bako na bafuata en privé, surtout unaongelea naye, muko naongea nyi wote muko mugroupe pamoya, unaongeaka naye anaongeaka, unasikiaka ni mzalendo, mais anaanza kukufuata tena en privé kukuuliza kwenu ni kwako ni wapi, nitezijua kwako namna gani. Mukuwe makini. Na tezi sema tena que non mukuwe makini ku numéro zenye muko natumikisha mu magroupe WhatsApp, haijalishi ni zetu za bapatriote ama ni magroupe zenu za familia, kuongelea vitu vinahusikana na hii vita yenye tuko napigana. Kwa juu kwa mwingine mwiko na numéro yako mugroupe anakufuataka juu asikie nini yenye utaongea, akishapata vile uko naongea anajua kwako, mara mwana anafanya nini, anakutaxe, anakukamata na kuremettre mu mikono ya baba nguruwe. Parce que mnajua que non hii nane et plus yenye basha kamata déjà Goma na Bukavu, basha kuwa na connaissance, basha kuwa na bandugu, basha kuwa na bambaraga, basha kuwa na batu fulani banzetu bakongomani be habana zamiri, be balipatiliwa mafonction, benye bako na maltraiter population. Alors bale batu yabo, bale ba ANR yabo vile vile nabo bako mu magroupe, bako na bandugu yabo, bako na badada yabo bako mu magroupe. Wakati nyinyi unaongea kitu kibaya kubahusu, mara moja banakamata sauti yako, banakamata kwenye huko, banakurécupérer, banakubeba. C'est pourquoi bana intimidaka batu na kusema kama kuko kachuma kenye kanafuatilia kama communication za batu na kwenye bako, njo maana banakamataka watu sana. Hapana, ni ile ile siasa ya infiltration yenye bako nayo. Wakati wanapata numéro za batu za bapatriote benye bako naomba michango, ale wanakamata ile numéro na wanakuwa natuma michango sawa. Huyu mjinga Sami, kumbe nilikuwa découvrir que non ku en dehors ya bitu benye tulikuwa natumaka kupitia journaliste Poposha, kuko naye bitu vingine venye alikuwa na bebaka yeye, alikuwa nafikaka kila alikuwa anaenda tembelea ba patriote ma milieux mu ma axes za mingi mingi, kumbe iko naenda jua kufanya renseignement mu maposition ya ba patriote. Audio kwa ya mrefu kidogo, mtapima nisamee na kunichukulia. Chunga nifungia tapa kwa juu siku ni za mingi, tunga tutaongea, lakini ningelipendelea aba batu haku ule mwanamke ni ule mwanaume, ule mwanamke ule mwanaume, hakuna innocent mwenye ama innocente mwenye iko pale. Juu ule mwanamke ni mjanja sana tena sana, atezi fikia mu niveau ya kucorrompre na kudanganya que non ye ni innocent, juu téléphone yake sana sana kuko vya mingi bebiko protégé ndani, biko ndani mais vinafichiwa quelque part. C'est pourquoi ningelipendelea ni juu hakuwezi kuwa mwae bon, ni vitu vyenye siwezi sema naumu pia bon, ninajilimiter pale. Merci beaucoup. Ingelikuwa heri benye balimukamata sawa mie wakati ya kumuhukumu ama kumusambisha, Mi peke nikuwe sur place, maana nitezi pendelea kitu sana kile juu ya mingi téléphone na atezi kuwa na ba avocats au Banyarwanda bebashaingia mukila niveau yote, wanaanza défendre na kusema que non, huyu ni innocent, huyu hivi na hivi, kwanza huyu hakuna hivi na hivi, bon, yeye balimdanganyia, unaona, na hii nayo ni montage, parce que njo kazi ya ba avocats ile. Tezi penda un jour mi peke kwanza, kama ni kubasambisha, mi peke nikuwe pale.